Itakuwa sawa na sisi wakati tumebaki tufungue kitabu cha Deuteronomy 31 verses number 8. The book of Deuteronomy chapter 31 verse number 8. Deuteronomy 31 verse 8 ndio itakuwa ndio somo letu na itakuwa ni jambo nzuri. Allow me to start from number 1 of the chapter. Then as we come to verse number 8, then itakuwa sawa. Allow me to read in the name of Jesus. Then Moses went out and spoke to these words to all Israel. I am now 120 years old, and I am no longer able to lead you. The Lord has said to me, you shall not cross Jordan. You shall not cross Jordan. The Lord your God himself will cross over ahead of you. He will destroy these nations before you, and you will not you will take possession of their land. Joshua also will cross over ahead of you, as the Lord said, and the Lord will do to them what he did to Sihon the Og and Og, the kings of the Amorites, whom he destroyed along with their land. Verse 5, the Lord will deliver them to you, and you must do to them all that I have commanded you. Be strong and be courageous. Do not be afraid or terrified because of them, for the Lord your God goes with you. He will never leave you nor forsake you. Verse 7, then Moses summoned Joshua and he said to him in the presence of all Israel, be strong and be courageous, for you must go with these people into the land that the Lord swore to their forefathers to give them. And you must divide it among them as their inheritance. Then the Lord himself goes before you. He will be with you. He will never leave you nor forsake you. Do not be afraid. Do not be discouraged. May the Lord bless the reading of his word. May the Lord bless the reading of his word. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi leo wapendwa, nashukuru Bwana kwa sababu ya baraka ya mwaka mpya. Na mwaka huu ni ule mwaka Bwana ametutangulia mbele na anaenenda mbele yetu. Praise the name of Jesus. Na katika maandiko tumesoma ni wakati Musa anazungumza na kupeana mwelekeo mpya kwa sababu ya kuongoza the children of Israel to go to the land of Canaan to take their possession. Praise the name of Jesus. So Musa anazungumza na wapendwa hawa, anawaambia kwamba my season or my era, it is over. Praise the name of Jesus. Lakini kuna Mungu atakayekwenda mbele zenu na atakayewatangulia na kuwatengenezea njia. Praise the name of Jesus. Na angalia Musa katika umri wake wa uzee, he can see Canaan at a far distance. Na then anaambia wapendwa hawa ya kwamba Mungu atakwenda mbele zenu na kuwatengenezea njia. Kwa hivyo msiogope, kwa hivyo msifadhaike, ni kwa maana nitakuwa pale kuwaongoza nyinyi mnifuate. Bwana Yesu asifiwe. Najua kwamba mwaka wa 2025 ni mwaka umekuwa na changamoto zake. Kuna mambo tuliaminia Mungu haikuwezekana, lakini mwaka mpya Bwana ametubarikia ni mwaka ya kwamba Bwana ameenda mbele zetu, Bwana ametutangulia. Kwa hivyo kutakuwa na ushindi kwa ajili ya watu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Moses may be not there katika safari na ya kuelekea Kanaani, kwa maana Mungu alimwambia kwamba wewe hautaenda pamoja na wao, but Joshua is taking over leadership to lead the people to the land of the promise. Praise the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Najua kwamba mwaka huu unaweza kuwa labda it has its own fair of challenges, na nikiwaambia kwamba utakuwa ni mwaka mzuri, labda sitakuwa nikiwaelezea ukweli. Haleluya! Lakini kuna Mungu ambaye ametuenenda mbele, ametutangulia mbele, kwa hivyo itakuwa sawa kwa ajili ya watu wa Mungu. Praise the name of Jesus. Na angalia Watu wakishindwa now because Moses is not together with us in the journey to the land of the promise, ni kwa maana amefika mwisho, na ni kusema ya kwamba the season of Moses is over, but the journey to the land of Canaan must continue. Hallelujah. And Moses is encouraging the people, anawaambia kwamba the Lord will go before you. I will not be there with you. I will not be there to tell you ya kwamba what you encounter in the journey toward the land of Canaan, but the Lord has gone ahead of you. Do not be afraid, be courageous. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. We don't know what is in store for us in the year 2026, but the assurance we have this afternoon ni ya kwamba Mungu ametangulia mbele. There may be the sons of Anak, there may be the river of Jordan, ya kwamba imefurika na watu wa Mungu washindwe ya kwamba watafanya nini, lakini Bwana ametangulia mbele, wapendwa, katika mwaka huu. Kwa hivyo tuko na hakikisho na tuko na this assurance ya kwamba it shall be well because the Lord has gone ahead of us. Bwana Yesu asifiwe. Naangalia watu wakimwangalia wanashindwa ya kwamba now what will it be of us, ya kwamba hatujui tutafanya nini. Kuna wale walienda kuspy the land, wakasema ya kwamba the land is good but they are sons of Anak. Tunapojiangalia tunakutazama pamoja na wao, when we compare ourselves with them, we look like grasshopper. The people were terrified, but Moses, when he was giving a chance to Moses, anamwambia kwamba the Lord has gone before you, it shall be well. The sons of Anak may be there, the river Jordan will be there, Jericho will be there to be conquered, but the Lord has gone ahead of you, it shall be well. Praise the name of Jesus. Hallelujah. I maybe not be able to know what will happen in the course of the year. Lakini wapendwa, katika ibada ya kwanza ya mwaka huu tuko na hii assurance mbele yake Mungu ya kwamba ametuenenda mbele, na wakati Mungu ameenda mbele zetu, tukimfuata, tuko sure ya kwamba all will be well to the people of God. Praise the name of Jesus. Labda mwaka wa 2025 it has its own fair of challenges. Kuna mambo tuling'ang'ana nayo sana kwa sababu tulijiongoza. Kuna mambo ambayo maybe tulijaribu kusema ya kwamba may the Lord God establish us kulingana na theme ya mwaka wetu, lakini tukashindwa. Lakini wakati huu Bwana ametuenenda mbele, Bwana atatuongoza, Bwana atakuwa Mungu wetu, mwelekezi wa njia zetu, Bwana atatutengenezea njia. Kwa hivyo mwaka wa 2026 the Lord will go before us. Praise the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Nilipokuwa naangalia maandiko haya, naangalia an audience that was listening to Moses, na wengine labda wamevunjika moyo na wamechoshwa na safari. Wanaangalia mzee akizungumza, Musa wa miaka 120 years, anawaambia kwamba the Lord will go before you because I am old. Mungu amesema nisiingie Kanaani nyinyi, lakini nataka kuwaambia ya kwamba Mungu amewatangulia mbele. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of Jesus. Moses knew ya kwamba katika safari ya kuondoka, ingawa Mungu amewaenda mbele, there was Jordan to cross over. Hallelujah. Na nawaangalia wapendwa pale wakisema ya kwamba now we are at the point of Jordan, na Musa alisema ya kwamba Mungu ametangulia mbele, tutafanya nini mahali hapa? Hallelujah. But the Lord made a way for the people of God. Ni kwa maana aliwatangulia mbele katika Yordani ikagawanyika mara mbili, watu wa Mungu wakapita. Ni kwa maana Bwana alienda mbele ya watu wake. Bwana Yesu asifiwe. The Lord before us as we follow this year in the mighty name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of Jesus. Kwa hivyo mchana wa leo wapendwa, the journey before us we must continue with courage, with determination ya kwamba tusivunjike moyo na tuone ya kwamba ni kama Mungu si mwaminifu, ingawa kuna mambo hayatakuwa sawa na sisi. Maybe tulimzoea Moses akituongoza, now a young man is taking over by the name Joshua, na hatujui uongozi wake uko namna gani, but I want to kuambia kwamba kwa maana Mungu ametangulia mbele, ametuambia ya kwamba tusifadhaike, tusivunjike moyo, anatengeneza njia kwa watu wake. Hiyo ni hakikisho ya kutosha ya kwamba we can enjoy every month of this year Kujua Bwana ameenda mbele zetu. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of Jesus. The Lord goes ahead of us. Praise the name of Jesus. Now, maandiko haya, it's like a final farewell of Moses. Kwa maana ukienda mpaka up to that chapter number 34, Musa anachukuliwa na Mungu. Si kweli? Kwa maana tunajua kwamba hakufariki na hakuna mahali alizikwa. He was taken over. But already he had prepared the children of Israel kuambia kwamba even though I am not with you, the Lord has gone ahead of you to make a way for you where seems to be no way. Praise the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo siku ya as we enter into the year 2026, we are not stepping into uncertainty. We are stepping into a journey already prepared for us because the Lord has gone ahead of us. Hallelujah. Praise the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. The God who was there with us in the year 2025, even in this year, bado hajabadilika. The Bible says ya kwamba he is the same yesterday, today and forever. Maybe the seasons of our life may vary or change depending on how things are going. Lakini the seasons of life will never change our God from who he is. And the number one character of our God is faithfulness. Hallelujah. Amesema ya kwamba atakuwa pamoja na sisi. Amesema ya kwamba atatutangulia mbele kutengeneza njia. I love because ya kwamba the whatever is ahead of us in the year 2026, we shall conquer because the Lord has gone ahead of us. Bwana Yesu asifiwe. Musa anapopeana hatamu za uongozi kwa Yoshua, alijua ya kwamba kutakuwa na Yordani, alijua ya kwamba kutakuwa na Yeriko itakuwa imezingirwa na kufungwa. Alijua ya kwamba kuna watapatana na wana the sons of Anak, wale waliokaa kama majitu ya watu. Haleluya! Na sasa katika mambo haya yote anawaambia kwamba Bwana amewatangulia mbele. Ni kuambia kwamba every obstacle that will come along your way, that will prevent you from conquering Canaan, itaondolewa. Ni kwa maana Mungu ameenda mbele zenu kuwaondolea vizuizi vyote na kuwatengenezea njia na kuwafungulia malango ya Yeriko, ya kwamba nyinyi kazi yenu tu ni kufuata Mungu, kwa maana amewatangulia mbele. Wapendwa, mwaka huu tusikubali kujiongoza. Wacheni Bwana atutangulie mbele, atuongoze kwa kila jambo, kwa kila hatua, kwa hatua Bwana atuongoze. The Bible says ya kwamba the steps of a righteous man, God orders them. Praise the name of Jesus. Mchana leo wapendwa, mwaka huu may we surrender all to God. Tumwambie kwamba maybe last year tuling'ang'ana mambo kwa nguvu na uwezo wetu, labda tunafanya haya, Mungu ana expect tufanye mambo yale mengine. Kwa hivyo mwaka huu may God go ahead of us, we follow only. Praise the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. The Lord has gone ahead of us. In the book of Exodus 13:21. Nataka tuangalie mahali pale. Kitabu cha Kutoka 13 na 21. Allow me to read in the mighty name, in the name of Jesus. 21 nasema hivi. But he will not 13:21. Allow me to read. Exodus 21. Sorry, Exodus 13:21. There should be 13:21, not 21:13. 13:21. Allow me to read now in the name of Jesus. The Bible says, and allow me start from verse 20. After leaving Succoth, they camped at Etham on the edge of the desert. By the day, the Lord went ahead of them in a pillar of cloud to guide them on their way, and by night in a pillar of fire to give them the light, so they could travel by day or night. Neither the pillar or cloud, neither the pillar or the cloud by day or the pillar of fire by night left its place in front of the people. Praise the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Now, katika maandiko haya wapendwa, the Lord has gone ahead of his people.
Praise the name of Jesus. Na maandiko yanasema ya kwamba katika mchana kuna vile Bwana aliwaongoza. Praise the name of the Lord Jesus. Hallelujah. And during the day there was a cloud to lead them. Praise the name of Jesus. Now what will signify the presence of God in the journey? Wanapoangalia katika mbingu wanaona wingu juu yao, ilikuwa kuambia kwamba we are on the right path. Ni kwa maana Bwana ameenda mbele zetu kutengenezea njia. Praise the name of Jesus. When it was at night, there was a light that would shine, and the people of God hawatasimama katika safari yao, wataendelea kuendelea, ni kwa maana Mungu amewatangulia mbele. Praise the name of Jesus. Lao ilikuwa tu ni kutii. They were all, what was required of them, it was only to obey in the mighty name of Jesus. Bwana Yesu sana. The pillar of fire ingewaongoza katika usiku, na wangejua kwamba kweli Mungu ako nasi katika safari ambayo tumeenenda. Hallelujah. I don't know what will signify the presence of God before us this year. Sijui ni mambo gani utakuwa unatazama unaona ya kwamba na kweli ni katika njia iliyo sawa, ni kwa maana Mungu amenienda mbele. Haleluya! Lako mpendwa, mchana wa leo ni kutii na kuangalia juu, naona kwamba kweli naona wingu juu yangu. I can see a pillar of fire ahead of me. Then I will know I'm on the right track. Praise the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. So as we enter into the year 2026, we are stepping into a journey already prepared for us. Hallelujah. Kutakuwa na milima na mabonde, si ni kweli? Lakini the Lord has gone ahead of us. Maybe the journey won't be so smooth, but the Lord be going ahead of us. Tumepewa hakikisho ya kwamba tutaweza kushinda katika jina la Yesu. Mambo tuliyong'ang'ana nayo mwaka uliopita na haikuwezekana, Bwana anakwenda kututangulia mbele na kutengeneza njia kwa ajili ya watu wake. Praise the name of Jesus. In the book of Isaiah 45 and verses number 2. Kitabu cha Isaiah 45 verse number 2. Isaiah 45 verse number 2. Allow me to read in the name of Jesus. Allow me to read from verse number 1. This is what the Lord says to his anointed, to Cyrus, whose right hand I take hold of, to subdue nations before him, and to strip kings of their armor, to open doors before him, so that the gates will not be shut. Verse 2, our key verse. I will go before you, I will level the mountains, I will break down the gates of bronze and cut through the bars of iron. Verse 3, I will give you the treasures of darkness, riches stored in secret places, so that you may know that I am the Lord, the God of Israel, who summons you by name. Praise the name of Jesus. When God was giving time to this king called Cyrus, Cyrus was an unbeliever. Na hakuwa anaamini Mungu ambaye ni Mungu wa Israeli. Lakini ya Mungu anamwandaa kumtumia kwa sababu ya ukombozi wa watu wana wa Israeli. Praise the name of Jesus. And I can see ya kwamba Cyrus is being prepared for a journey, for whatever was ahead of him. And the Bible says ya kwamba I have anointed Cyrus for this cause. Hallelujah. Na Biblia inasema ya kwamba hajamuita Cyrus peke yake, amempaka mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya kazi iliyo mbele yake. Na sisi mchana wale wapendwa, in the year 2026, the Lord has anointed you. The Lord has prepared you ya kwamba you will be able to conquer every obstacle. You will be able to conquer every mountain along the journey. Ni kwa maana Bwana amekutangulia mbele. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of Jesus. Anaambia sasa hivi ya kwamba doors will open before him. Kwa maana gani? Mungu amemwandaa. Na sio wapendwa, mchana wa leo katika mwaka huu na katika mwanzo wake, tutukubali Bwana atuandae, tutukubali Bwana atushike mkono, ya kwamba hakuna malango itafungwa kwa ajili yetu. Ni kwa maana Bwana ametueleza mbele. Kwa kila lango lililofungwa Mwaka uliopita, may that door remain open this year because the Lord has gone ahead of us in the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Verse number 2, the key verse. Anaambia sasa hivi, I will go before you and I will level the mountain. Hallelujah. Cyrus is anointed and the Lord amemwashua ya kwamba ati malango hayatafungwa. Anamwambia nitaenda mbele yako and I will level the mountain. That means ya kwamba the journey of Cyrus to conquer Babylon, to release the children of Israel to go back to their land. Biblia inasema ya kwamba there will be obstacles, there will be mountain along the way, but the Lord will level every mountain for Cyrus. Praise the name of Jesus. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. The Lord will go ahead of Cyrus. The Lord will go ahead of you in the year 2026. Every mountain will be leveled. Every obstacle along the way will be put aside. And the people of God will walk as the Lord lead them, as the Lord goes ahead of them, because the Lord has promised to go ahead of his people. Praise the name of Jesus. Every closed door will open. Sasa naambia kwamba I have anointed you. Hallelujah. Na and my right hand imekushika mkono. Ni kusema ya kwamba Mungu ameshika, amepaka sasa mkono, amempaka mafuta, amemshika mkono hivi. Ni kusema ya kwamba sasa mambo ile haungeweza kufanya peke yako Cyrus, nimekuandaa for the task ahead of you, na nitaweza kukutimiza ni kwa maana pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of Jesus. Na anaendelea kuambia kwamba every barrier will be removed. Praise the name of Jesus. Anasema I will level the mountain, I will break down the gates of bronze. Si kweli? Si the gates of bronze kusema ya kwamba kutakuwa na malango ama milango ya vyuma itakayo imesimama kukuzuia wewe. Si kweli? Lakini nitafungua malango yale kwa ajili yako, kwa sababu kazi iliyo mbele yako lazima utaifanya Cyrus, ni kwa maana nimekutangulia mbele ya kwamba nikufanikishe, nikusaidie, nikushike mkono na nikupe ufanisi mkubwa katika mwaka wa 2026. Praise the name of Jesus. Cyrus is anointed. The Lord has taken hold of his heart. Na anamwambia kwamba the doors will open before you. Kwa maana gani? He is no longer an ordinary Cyrus who was there in the year 2025. Kwa maana Bwana amemwandaa. Bwana akuandae mpendwa mwaka huu ya kwamba mambo yataweza kukutii ni kwa maana Bwana amekutangulia mbele. Praise the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of Jesus. The Lord will go ahead of you and level every mountain. Every closed door will open. Every hidden barrier will be removed. The Bible says kwamba what looks impossible today itawezekana kwa maana Bwana amekushika mkono, Bwana amekupaka mafuta na amekutangulia mbele kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. The Lord goes before us in the name of Jesus. In the book of Exodus 33 verse number 14. Kitabu cha Kutoka mlango wa 33 na mstari wa 14. Exodus 33 verses number 14. Leo tunaweka tu msingi, maybe from Sunday we'll be building more on that theme, vile Bwana atakavyotusaidia na itakuwa sawa na Bwana ataweza kutubariki. 33 of 14, maybe Elder, if you are there, you can help me to read.
Kitabu cha Kutoka 33 mstari wa 14.
Wa 14, yeah.
Bwana akajibu,
Bwana akajibu,
uso wangu utakwenda pamoja nawe,
uso wangu utakwenda pamoja nawe
nami nitakupa raha.
nami nitakupa raha. The English inasema ya kwamba then the Lord replied, my presence will go with you and I will give you rest. Praise the name of Jesus. Na nilipokuwa naangalia maandiko haya wapendwa, as the Lord goes ahead of us, ni kusema ya kwamba mambo yale ambayo tulikuwa tunafanya kwa kung'ang'ana kwetu, Bwana atafanya Kwa ajili yetu. Haleluya. Nilikuwa naangalia maandiko haya when the children of Israel came at Jericho, na Jericho ilikuwa imezingirwa na walikuwa wamejifungia ndani. Bwana aliwapatia kazi moja tu, ya kwamba wakainue sifa na kuzunguka huo mji kwa siku 7. Praise the name of Jesus. Ya kwamba hawakupigana kwa ajili ya ushindi wa Yeriko. Hallelujah. They were only to go round the city na waweze kupiga tarumbeta zao siku ya 7 na Bwana awape ushindi. Na mchana wale wapendwa, kuna mambo tulitia bidii sana, tukajaribu kufix haya na kufix yale mengine kwa uwezo wetu, kwa kuelewa kwetu. Hallelujah. Now we are surrendering to God. Bwana kwa maana ametuenda mbele, ambaye anafanya malango yakafunguke, anayefanya kwamba milima akaweza kuishawashisha kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Ni kusema ya kwamba mwaka huu God is giving you rest. Praise the name of Jesus. Ni kwa maana yeye amekutangulia mbele. Wewe tu ni kufuata na kufuata Mungu anapokuongoza na kukuelekeza. Praise the name of Jesus. Maandiko yanasema ya kwamba his presence will go with you and I will give you rest. Praise the name of Jesus. Ni kwa maana gani? The presence of God. Kwa maana hakuna mtu anapumzikaga kama anasumbuka. Ni kweli? Kuna mtu anasema kama now I'm taking rest lakini ako trouble. Hapana. When God gives you rest, kusema ya kwamba utakuwa at peace na mambo yale ambayo yamekuwa yakikusumbua. Then the Lord has taken charge over them in the name of Jesus. Bwana Yesu sana. Then his presence will bring rest. His presence will bring confidence to us. When the Lord leads us, fear cannot stay with us. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwaka huu Bwana ametangulia mbele. Bwana ametuenenda mbele wapendwa. Itakuwa sawa na watu wa Mungu, ni kwa maana yeye ni mwaminifu. Praise the name of Jesus. Maandiko tuliyosoma 13 tunasema ya kwamba to them he was a pillar of cloud during the day and a pillar of fire at night. Kwa hiyo mambo haya mawili yalikuwa kila wakati wapendwa hawa wanapoangalia juu usiku wanaona the pillar of fire na wanaona a cloud, a pillar of cloud by day. Walikuwa na hakikisho ya kwamba we are on the right path, ni kwa maana Mungu ako mbele yetu. Hallelujah. The pillar was always ahead of them. Na unajua ya kwamba safari na maana katika mahali tuko na Mungu tunamuona mbele, tuko na hakikisho ya kwamba hatujapotea njia, tuko sawa, ni kwa maana Bwana ako mbele yetu. Bwana Yesu sana. Mwaka huu mpendwa, there must be things that will confirm that the Lord has gone ahead of you. Praise the name of Jesus. Si Bwana akupatie amani, si Bwana akupatie furaha. Mambo yaliyokusumbua Bwana akupe utulivu. Mambo yaliyokufanya ukose amani na usingizi, Bwana akupe usingizi mwaka huu. Mambo uliyong'ang'ana nayo katika mwaka uliopita, wakati huu, because God has gone ahead of you, si ikawezekana kwa urahisi, ni kwa maana Bwana amekutangulia mbele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Let to is to respond by saying, the Lord, kama wewe ndio umesema tunakuamini. Kama wewe ndio umesema tutakutii na tutakufuata. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of Jesus. Kwa hivyo, as we enter into this year, wapendwa, the Lord has gone before us this year. Hiyo ndio theme yetu ya mwaka huu. Ni kusema ya kwamba mambo yote tumwaminie Bwana. Safari yetu kama kanisa tumwaminie Bwana. Safari yetu kama jamii tumwaminie Bwana. Vile mwaka huu utakuwa, tusijisumbue kujua kwamba vile utamalizia na vile utaanzia. The Lord has gone ahead of us to make a way for us. Praise the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni kusema ya kwamba wewe usisumbuke tena. Mwachilie Bwana atuweze kutuongoza. Praise the name of Jesus. May the Lord go before us by giving us direction this year. May He go before us as He enables us to also to stand firm in the area of prayer. May He go before us as He fights all our battles in this year in the mighty name of Jesus. Bwana Yesu sana. Kwa hiyo kusema ya kwamba our paths are prepared, our obstacles have been removed.
God has given us courage and peace for the journey ahead of us this year. Praise the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. In the book of Isaiah 52 verses number 12. Hii kitakuwa andiko letu la mwisho ndio tuweze kuomba. Whether you can read for us.
Isaiah 52 mstari wake wa 12 nasema, lakini hamtaondoka kwa haraka.
Yeah. Lakini hamtaondoka kwa haraka. 52:12, eh?
Yes, 12. Wala hamtakwenda kwa kukimbia, kwa maana Bwana atatangulia mbele yenu,
Kwa maana Bwana atatangulia mbele yenu.
Mungu wa Israeli atakuwa mlinzi nyuma yenu.
Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of Jesus. The battles ahead of us are already won in the name of Jesus. Praise the name of Jesus. Hamtaondoka kwa haraka, Mungu wa Israeli atakuwa mlinzi wenu. Praise the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Ya mwisho kabisa, Mika 2 verse number 13. Mika chapter 2 verse number 13.
Mika 2:13. Yeye afunguaye njia
Yeye afunguaye njia, nani huyu? Ni Mungu wa majeshi, Mungu wa Israeli,
atawatangulia.
atawatangulia. Praise the name of Jesus.
Amen.
Yeye afunguaye njia, Mungu wa majeshi, kanisa la Bwana, ataweza kututangulia. Praise the name of Jesus. Na tumisi ya kwamba we can boldly declare in the year 2026 ya kwamba God is ahead of us in each and every season of this year. God has prepared the way before we arrive. God has confronted every challenge that will face this year, and we can only rise up and declare His victory upon our life. And His presence will lead our step, and we will not walk alone in the year 2026. God is already there before us. Bwana Yesu sana. Tunaweza kusema kwa miguu yetu mchana wale wapendwa. Hii ilikuwa tu ni kuweka tu msingi. But coming Sundays we'll be able now to build more on that one. Lakini pia yetu ilikuwa ni ya kushika ya kwamba the theme for this year, the Lord has gone before us. Nangojea kuona shuhuda nyingi watu wa Mungu watakaotoa mambo ambayo ilikuwa imetulemea sana mwaka huu, Bwana akitenda kwa ajili ya watu wake. We can stand on our feet in the name of Jesus. Na ningetaka ya kwamba tuweze kuinua mikono yetu tunaposimama in Jesus' mighty name, and I'd like us to dedicate each and every man before God. Na tuambie Bwana ya kulingana na neno lako Bwana ya kwamba you have gone ahead of us, our Father. We dedicate now the year 2026 before you, dear Lord. Tukijua Bwana ya kwamba utakwenda kuondoa kila kizuizi, kila mambo ambayo Bwana imekuwa ikituzuia kutoka Bwana kuingia katika hatima yetu katika mwaka huu, katika jina la Yesu Kristo. Malango yote yaliyofungwa katika mwaka uliopita, mwaka huu wa 2026, twatangaza ukawe na a great breakthrough for the people of God, because our Father, you have gone ahead of us, Lord. You have gone before your people to make way where seems to be no way, in the mighty name of Jesus. That's why, our Father, we want to thank you for every month in the year 2026, our Savior. Ni kwa maana Mungu wetu utaenda kufanikisha watu wako Bwana, utaenda kuwapa ufanisi mkubwa, utakwenda mbele zao Bwana, ukiwatengenezea njia, ukiondoa vizuizi vyote Baba, ukiweza kuwaongoza, kukawe na ishara katika mwaka huu ya kwamba Mungu wetu umeenda mbele za watu wako kuwasaidia, kuwatengenezea njia katika jina la Yesu. My Savior and my Father, Baba, naomba ya kwamba si watu wa Mungu wakainuke, si watu wa Mungu wakainuke katika huduma, katika mambo yao, katika biashara zao. My Savior and my Father, you have assured us today by your word, our God, ya kwamba Bwana umeenenda mbele zetu, hautatuacha Bwana, uko pamoja nasi. You are together with us, Lord, in this journey, our Savior Hakikisho ya kwamba Bwana Mungu wangu utafanikisha watu wako, utawaongoza Bwana. Kutakuwa na ishara, kutakuwa na mambo yatawaashiria ya kwamba wewe ni Mungu pamoja na watu wako Bwana, kuwaongoza na kuwaelekeza katika jina la Yesu Kristo Mungu wetu. Kwa hivyo hatutaogopa mwaka huu, tutakutazama Bwana kwa macho ya imani, kujua Mungu wetu ya kwamba umetangulia mbele ya watu wako kuwafanikisha na kuwasaidia, kwa maana wewe ni mwaminifu Bwana. Baba, naomba ya kwamba mwaka huu ukapanguza watu wako machozi Bwana. Baba, mahali walilia na wakafinywa mwaka uliopita Bwana, mambo yaliyowafanya wakaonekana ya kwamba ni kama ni bure, si Mungu wetu mwaka huu ukawaheshimishe Bwana, mahali pa wapakazi mfalme, kukawe na ishara ya kwamba umetangulia mbele zao katika jina la Yesu. Katika jamii zetu Bwana, kukawe na ishara Bwana ya kwamba Mungu umetangulia watu wako mbele, unapowatengenezea njia, unapowafanikisha Bwana, ni kwa maana wewe ni Mungu. Baba, naomba ya kwamba kila mlima, kila bonde Bwana, watu wa Mungu watapitia katika mwaka huu, si Bwana ukaongoza watu wako, si Bwana ukawatendee, ukawaelekeze, ni kwa maana wewe ni Mungu na hakuna mwingine aliye kama wewe. Mchana wa leo, my Father, we commit, my Redeemer, the month of January before you, dear Lord. We dedicate the month of February before you, our Father. We dedicate the month of March, Lord, before you, our Father. We declare April, it shall be well, because the Lord God Almighty has gone ahead of us this year in the mighty name of Jesus. We dedicate the month of May, my Father, the month of June and July, my Redeemer. The people of God will walk in success. The people of God will be restored, my Redeemer. The people of God, my Savior, wataweza kuhisi uwepo wa Mungu na nguvu zake Bwana katika safari yao, ukawaongoze, ukawaelekeze Bwana. Ni kwa maana Bwana mwaminifu Bwana. We want to thank you today, my Savior. Ni kwa sababu ya mwezi wa August, oh God. Thank you for September, my Savior. Thank you for October, oh Lord. Thank you for November, our Savior. Thank you for December, our God. We declare, my Father, the year 2026, dear my Father, kila mwezi utafaa watu wa Mungu, utafaa wapendwa wa nyumba hii pamoja na jamii zao Bwana, utawafanikisha, utawarejesha Bwana katika maisha yao. There will be restoration, the joy of salvation, dear Lord, itakuwa ni portion yao Bwana. Baba, Redeemer, my Father, kutakuwa na neema ya wapendwa hawa kuwasaidia kuchota mema katika visima vya wokovu Bwana. Baba, naomba ya kwamba tukatembee nawe Bwana katika mwaka huu Bwana, tukakupende ewe mfalme, tukakuegemea wewe Mungu uliye msaada wetu Bwana. Ni kwa maana bila wewe Bwana kutuongoza na kutangulia mbele Bwana, safari hii itakuwa ngumu. That's why today, my Savior, we commit our lives to the Lord. We surrender our lives to dear Father, my Redeemer, the beginning of this year. Hatuwezi bila wewe Bwana kutuongoza, hatuwezi bila wewe kutangulia mbele Bwana. Tuongoze mfalme, tuongoze Bwana, ni kwa maana wewe tu ndiye msaada wetu mfalme. Tunasema ni asante Mungu wetu mchana wa leo. We thank you, my Father, before in advance, dear Father, this year, Lord, ya kwamba mwaka utatufaa Bwana, mwaka huu kutakuwa na shuhuda nyingi, watu wa Mungu watakaoshuhudia mfalme na kutangaza yale Mungu wetu umetenda katika maisha yao. May there be signs, the King of Glory, in the journey, my Father, to assure them that God Almighty, you've gone ahead of them, my Father. Baba, wape amani, wape furaha Bwana. Mahali baba yangu walisumbuka mfalme, ukawape Bwana kutulia. Ni kwa maana Mungu umewatangulia mbele Bwana. Baba, naomba ya kwamba kila mlima ulio mbele yao mfalme ukausawasishe Bwana. May you level every mountain, may every barrier be lifted away, may every burden, my Father, ikaweze kuondolewa. May the people of God enjoy the goodness of the Lord. Baba, tunasema ni asante kwa sababu ya baraka mpya Bwana ya mwaka huu Mungu wetu. We declare this is our year, the year the Lord goes before us, in the mighty name of Jesus. To you, Lord, we surrender that you may have your way, that you may take the lead, our Father, that you may follow you in the mighty name of Jesus. We can lift our hands this afternoon. Our Father, by the lifting of our hearts today, we surrender Every season of this year before you, our Father. God Almighty, guide your people. Every step along the way, dear Lord, may they take it being led by you, my Father. Remove every barrier along the journey, my Father. Na katika vinywa vya wapendwa wa my Father, ukawachilie ushuhuda na mambo yako watakaoshuhudia kutangaza yale mfalme. Baba, mahali walisumbuka Bwana, ukawatengenezea njia. Mahali Bwana walishindwa, ukawapa ushindi mfalme. Vile ulivyomhakikisha Silas ya kwamba umempaka mafuta na Bwana umemshika mkono. Baba, naomba ya kwamba ukashika wapendwa wa mkono Bwana, ya kwamba kila hatua katika safari ya mwaka wa 2026 King of Glory itakuwa sawa Baba yangu katika safari hii. Baba, naomba ya kwamba ukafungue malango yaliyokuwa yakiwazuia katika mwaka uliopita Bwana. Baba, wakapite kwa ushindi mkubwa wa Bwana. Milima Bwana iliyowastua Bwana ukawaondolee, ni kwa maana ni Mungu mwaminifu Bwana. Wape kutulia, wape pumziko Bwana, because God Almighty have taken charge over this journey in the name of Jesus. God Almighty, you have gone ahead of your people. You have gone ahead of us because of our families, O Lord. You have gone before my Father for the sake of our nation, our Father. You have gone ahead of us because of our church, everlasting Father. God Almighty, take the charge, take the lead, our Father, as we follow this year in the name of Jesus. To you, our Father, we surrender. God Almighty, we dedicate our lives to you one more time this year. Baba, tunaomba ya kwamba tutakutii, tutakufuata Bwana, tutafuata maagizo yako Mfalme, ndio tukaweza kufika katika tamati ya safari yetu tukiwa salama Mungu wetu. Batuomba ya kwamba ukatuongoze, tuangazie katika njia hii Bwana. Bwana akasema ni asante, pokea heshima zote na utukufu, ndio heshima zako Bwana, kushukuru. Tunaweza piga Mungu wetu makofi mazuri.